Ndugu zangu, tuko hapa kutokana na tukio ambalo baya sana wahi labda kutokea katika medani ya siasa, hususan kwa wabunge na viongozi wa kisiasa hapa nchini. Jana majira saa 8 hivi, mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alizungumza na habari. Kwanza alinipigia simu mimi wakati naondoka ofisini kwangu kama saa 8 hivi. Kwa sauti yake alikuwa na wasiwasi mkubwa, si kawaida yake. Siku zote akipiga simu anakuwa ametulia sana. Akaniambia nitakupigia baadaye kidogo, hakunipigia tena. Baadaye ndio nikaanza kupata taarifa ya watu mbalimbali akinipigia simu kutaka kuthibitisha kama Lissu amekufa. Kwa hiyo mwenyekiti alizungumza kwa kifupi, na leo bungeni wamezungumza tena. Spika amezungumza kwamba Lissu amepelekwa Nairobi kwa matibabu zaidi, lakini ni kutokana na matakwa ya familia yake na hasa chama chake. Taratibu ambazo amesema spika ilikuwa aletwe Muhimbili na ndege ilikuwa iko tayari pale, na kwamba taratibu zote za kumpeleka mtu nje kutibiwa mbunge lazima aende hospitali ya Apollo. Sasa kama alivyosema spika sawa sawa, ni kwamba kweli Lissu amepelekwa Nairobi jana saa 6 usiku na yuko hospitali ya Nairobi ambako anatibiwa na hali yake inaendelea vizuri. Sasa kabla ya tukio hili kutokea, Mheshimiwa Lissu alishawahi kusema katika press conference moja kwamba anafuatwa na alikuwa ana hofu na maisha yake. Alisema kwamba mara kadhaa alifuatwa na gari Nissan Premio namba T4660 CQB hapa hapa Dar es Salaam, na akawa na wasiwasi mkubwa kwamba maisha yake yako hatarini kutokana na. Kwa hiyo maisha ya Lissu yamekuwa hatarini na watu wengi walifikiria kwamba inawezekana siku moja labda tukio kama hili litatokea. Sasa chama chetu kimeshawahi kupata misukosuko mingine kabla ya tukio hili la Lissu. Kwanza, kupotea kwa kijana wetu Ben Saanane. Zaidi ya miaka 2 imepita, Ben Saanane ametoweka na hakuna chochote ambacho positive kimefanywa na vyombo vya usalama kutusaidia kwamba kubaini Saanane amekwenda wapi. Kwa hiyo tukio jingine ni kuuawa kwa Mawazo, Alphonce Mawazo, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita. Aliuawa vibaya sana, na mliona ile drama iliyotokea pale, hata namna alivyokuwa azikwe ilikuwa fujo, makamando ama polisi wakakataa hata kuagwa. Kwa hiyo hivi vitu sisi wanasheria kuna kipengele cha 122 kinaruhusu watu kufanya inferences kwamba dhana nini katika kadhia kama hii, dhana sio nzuri. Kwa hiyo tunaomba polisi. Jana Lissu amepigwa risasi, gari yake imepigwa risasi 32, na wenyewe wamesema hivyo makamanda, sio sisi, kati ya 28 na 32. Sasa sisi wanasheria, unapotaka kuthibitisha mauaji ya kukusudia ama kujaribu kuua kukusudia, unajiuliza vitu viwili vikubwa: silaha gani imetumika na imepiga mahala gani wa mwili. Sasa ukiangalia matukio ya ile gari utaona kwamba mpigaji alilenga kupiga kichwa na kifua cha Lissu. Kwa hiyo nia ya kutaka kuua iko, huwezi kata. Na aina ya silaha ambayo imetumika sio chini ya SMG. Hii ni silaha ya kivita ambayo imetumika kutoka kumdhuru Lissu. Kwa hiyo hali hii inatia simanzi, nchi nzima imejaa simanzi, wanachama wetu wana hofu kubwa. Kwa hiyo tunavitaka vyombo vya usalama vyote Vitekeleze kazi yake kwa weledi kama ambavyo wanaweza kufanya katika matukio mengine.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.